Kama unavyoona mashindano haya, tunashindana hapa kutokana na mashindano yenyewe walioweka wadhamini wetu hawa. Tupo hapa kidogo tunacheza cheza kutokana na udhamini wetu kama unavyoona pale. Tunashukuru kwa jambo hilo. Tunacheza kidogo, tunachangamsha mwili vijana. Tupo hapa tunashindania mbuzi.
Na wahusia vijana waweze kujitokeza katika michezo, maana michezo ni fursa, michezo ni afya na pia ni ajira. So nawahusia vijana wajitokeze kwa wingi katika michezo kama hii, kwa sababu ni fursa pia, watu wanaonekana.
Naitwa Zefania Mgitu, ni mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayoitwa Gusa, kwa maana ya Gundua Uwezo Saidia Kuishi. Taasisi hii ikishirikiana na taasisi nyingine isiyokuwa ya kiserikali inaitwa Malka Foundation iliandaa kwa wiki nzima Mazingira Festival ambayo ilikuwa inahusisha masuala ya kuzingatia usafi, kutenganisha takataka kama kauli yetu ya mashindano yaliyokuwa yanaendelea. Lakini katika harakati hizo tulikuwa tunafanya pia mashindano ya mpira wa miguu kwa vijana unaitwa Chandimu kwa maarufu hiyo, na leo ni siku ya fainali ambayo inawakutanisha hawa vijana ambao wamefika fainali, timu ya Ukombozi na timu ya Mji Mwema, mitaa hiyo inatoka katika kata hii ya Majohe. Tunafurahi kwamba mpaka sasa hivi mechi inaendelea vizuri, lakini pia timu hizi zitapata, kila timu itakayoshinda leo itapata zawadi ya mbuzi beberu ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili ya shughuli hii. Hii ni katika harakati za kuwaleta wananchi pamoja kupitia michezo ili waweze kushiriki kwenye shughuli za usafi wa mazingira, lakini pia na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kata ya Majohe ina changamoto nyingi kwenye miundombinu na usafi wa mazingira na elimu kwa jamii kwenye masuala ya ukatili, kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunaanza na kimoja kimoja, na wiki nzima tumekuwa tukipiga kampeni ya mambo haya na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tuonane tena mwakani, maana Mazingira Festival ni mwaka mmoja huu wa kwanza, lakini tutakwenda mara nyingi sana kadri Mungu atakavyotufungulia milango. Asante.
Asante.
Jina langu naitwa Tabu Ali, ni mkurugenzi wa Malka Foundation Helper. Kwa wiki nzima tulikuwa na zoezi la Mazingira Festival ambalo tumeenda nalo ndani ya wiki nzima kwa mitaa yote mitano, lakini lengo ilikuwa ni kutoa elimu kwa ajili ya usafi wa mazingira na uzoaji wa taka, lakini kuwaonyesha vijana ni namna gani taka ambazo zina fursa na zisizokuwa na fursa. Hiyo ndo shughuli kubwa ambayo imeanzisha zoezi hili la kufanya usafi ndani ya kata yetu ya Majohe.
Labda pengine mashindano haya ni ya muda gani?
Na kwa kweli shindano hili ni la kila mwaka. Hii Mazingira Festival itakuwa kwa miaka yote. Yaani huu ni mwaka ambao tumeanza kwa uchache kidogo, lakini ni endelevu. Ni endelevu kwa sababu tunakwenda kuifundisha jamii nini maana ya usafi. Hatuwezi kuishia hapa, na tunasema aluta continua, mapambano yanaendelea. Huu ni mwanzo, lakini tunaamini mwakani Mungu akipenda tutafanya kubwa zaidi kuliko hii ya hapa. Tunaweza tukapata mpira wa gozi. Wito wangu kwa jamii, watambue kwamba sisi kama jamii tunatakiwa kwanza tuwapende vijana na tuwafundishe nini maana ya mazingira, wajue, kwa sababu usafi ni sisi wenyewe adui wa usafi, na sisi wenyewe ndo tunaweza kuutokomeza uchafu. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii watambue usafi ni nini na tuungane, tushikamane wote kwa pamoja. Napenda kuwashukuru sana wakina mama, nafikiri wamejitokeza leo kwa ajili ya kuja kuangalia vijana wao namna gani wanacheza.